Ilikuwa ni 2007.
내가 다
Vijana wawili wakiwa mtu na kaka yake.
텔레파시 같은 소리 하네.
Ambia wewe unazungumzia kuteleza nini wewe?
형한테
Nitakuua siku nyingine ukienda kwenye ile milima tena.
하라니까.
Aliyevaa miwani mkubwa, huyu ambaye ana miwani mdogo. Ambaye umeona UFO. UFO nini bwana? Nimeona alien mimi.
너 1호.
Sikiliza kwanza. Kielelezo namba 1.
안개.
Unaona huu mwangwi mwangwi?
그럼 이건?
Mwangu kumefanyaje?
불에 이건 확실해.
Kielelezo namba 2. Uone kama kuna alama za kuonekana kama kitu kinaungua hivi.
똑같이 탄 거야.
Ni vitu vinadondokaga kutoka sayari nyingine vinadondoka katika sayari ya dunia.
색감으로 쓰는 거야.
Hakuna wewe. Hivyo vitu vinatumika kutumia dawa za kienyeji hivyo. Wewe hujui. Na kwamba nimeona alien. Yaani mdogo anasema ameona alien. Mkubwa anabisha. Ghafla mda ule jamaa akashtuka akaona mwanga. Mwanga wa nini tena? Huyo anasema kuna vidhibiti vitatu unavyotaka kumjua alien. Kwanza kunakuwa kuna forge, cha pili kunakuwa kuna burning spears. Forge ni hivi vitu kama moshi na visahau kidogo kama mvuke hivi, kwa Kiswahili vinaitwaje? Akamwambia mdogo wangu panda hapa. Tuondoke. Kaka mkubwa kabidi apige peda bwana. Labda anaweza kuokoa maisha yake kwa sababu kile kitu chenye mwanga hawakifahamu. Eh bwana, ni speed ya kufa mtu. Upande wa kazi na ushauri, basi usisite, kama kawa na kama dawa. Uko na Black Manizo, basi lazima utafahamu tu, hata kama wewe una kiburi utajua tu. Hata kama wewe labda upendi kusikiliza, utasikiliza. Hawa ndio waliokuja na Goblin kama ulifanikiwa kuiona. Na sasa hivi wanatuletea nyingine. Yani kazi yao hao ni kuleta tamthilia ambazo wewe hujawahi kuziona katika nchi nzuri ya Korea. Goblin tuliona balaa lile, na hapa tumekuja tena kwa nafasi nyingine. Bwana mmoja uko na gari hapo. Mbele haoni mwanga. Alafu sasa vitu vinapiga bust kama tochi, taa za magari, taa za barabarani zinapiga bust. Hawakujua ni kitu gani hiki. Eh bwana, bwana mdogo nusu agongwe. Lakini bahati nzuri huyu jamaa kaenda kufakamia mstimu huku. Gari likapiga brake. Bwana mdogo anazidi kukamua. Ambe kazana ndugu yangu, kinatufuata. Kinakuja kwa nyuma. Bwana mdogo alishindwa kuendesha baisikeli kwa sababu mbele kuna mwanga mwingine tena. Kwa hiyo akajikuta na kula mweleka. Yeye na ndugu yake. Sasa wakajua hiki cha mbele ndio cha nyuma au inakuwaje? Maana nyuma mwanga, mbele mwanga. Lakini mwanga huko nyuma ni mkali zaidi. Mbona ngoma ngumu hii? Yule elewi. Pia jicho huku ngoma ngumu. Huku ngoma ngumu vipi? Hatari tupu. Wanatoka na nyamka kutoka watoto Rufiji. Kimujin, baba. Kumbe alikuwa ni baba yao amekuja na gari. Ndio maana aliona mwanga ulikuwa ni mwanga wa gari. Baba alikuja kuwaziba watoto wake lisiwakute tatizo hili. Maana hawafahamu kitu gani. Lakini kulikuwa kuna kitu kizito, mwanga mzito. Hichi kitu kikadondoka katikati ya mji wa Seoul, halafu nchi nzima umeme katika ghafla.
괜찮아?
Mko sawa? Wanageuka huku, kuna kamwanga kadogo kama kanaishia ishia hivi. Wakazidi kutupia jicho, kana nini? Na mwanga ukakata. Kwa mbali wanaendelea kuangalia.
Ile kitu kama mwanga ni nini? Alafu mwanga ukawa unajiunga, linakuja umbo kama la kiumbe hivi. Wanavyozidi kutupia jicho, kiumbe anaonekana kutokea katika ule mwanga. Ni mwanamke mmoja mzuri sana ambaye hajawahi kumuona hata katika nchi hii, ndani ya dunia hii ni tofauti, mrembo kweli kweli. Anakuja kwa mwendo huo, mwendo wa mlenda babake, mwanzo mwisho analinga, ni mwanzo mwisho, anateleza kama bamia. Ayayaya, ama bwana aje kuona kitu kama hichi, alafu iko uchi. Hey. Ah. Lele lele, hatari sana.